Katika kurasazamama, ambapo leo tutaangazia peji namba 3, ikiwa ni moja kati ya peji zinazopatikana katika kitabu kilichosheheni nondo za Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye leo anatimiza miaka 3 tangu alipoapishwa kuwa rais wa Tanzania mnamo tarehe 19 Machi 2021 kufuatia kifo cha rais wa 500 hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Na watu wote tukapigwa butwa, lakini Mungu hakutuacha peke yetu, akahakikisha ya kwamba mwanamke ambaye alikuwa katika nafasi ya umakamu ameshika hatamu.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Rais Samia anaweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza mwanamke kuwahi kuliongoza taifa hili. Katika kipindi cha miaka 3 cha uongozi wake, tumeshuhudia mageuzi makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo maji, afya, miundombinu, kilimo, elimu, utalii, uvuvi, madini, ardhi, michezo, utawala bora na nyingine. Rais Dr. Samia anatimiza miaka 3 madarakani, lakini kazi aliyoifanya ni kubwa kuliko muda aliyohudumu.
Kwanza niseme walio wengi walikuwa wamekata tamaa kusema rais mwanamke, lakini anachapa kazi kinyume cha vile tulivyokuwa tunategemea. Niseme kubwa kabisa kabisa ambayo amelisimamia vizuri mno, haijapata kusimamiwa kama anavyolisimamia yeye, ni haki. Haki kwa watu wote. Amesimamia haki kikamilifu.
Kwanza amepata malezi mazuri sana ya wazazi wake, mazuri, kasomeshwa vizuri, kasoma Qurani vizuri. Kwa hiyo ile heshima ndio inayotufanya mpaka sasa hivi afanye mambo ambayo tunayoyaona. Aliachiwa kazi nyingi sana na mtangulizi wake Magufuli. Kwa mfano bwawa hilo la Nyerere lilikuwa haijaisha, Tanzanite pale ilikuwa haijaisha, SGR ilikuwa haijaisha, na wote tulikuwa tunasema je, hii miradi yote itakwenda? Lakini bila kupepesa macho, ndugu zangu, tunaona miradi inakwenda kuliko.
Kiumri mimi na miaka 73, kwa hiyo ni mtu mzima, ni mzee, japokuwa sijachakaa, kwa sababu kuzeeka ni lazima, kuchakaa ni mananzili, nategemea mazingira yako, tegemea maisha yako na kadari ya Mwenyezi Mungu atakapokuweka. Nikitaja umri nikiwa na maana uweze kuona kwamba awamu zote sita mimi nimeziona. Kata pekee ambayo ilikuwa haina zahanati wala kituo cha afya cha serikali ilikuwa kata ya Kinondoni iliyobeba jina la wilaya hii. Tangu uhuru haina kituo cha afya cha serikali, haina sekondari ya serikali. Hivi ninavyozungumza kuna kituo cha afya cha serikali na kuna sekondari ya serikali. Hii ni mfano mdogo wa wilaya hii ambayo mimi naijua, lakini to my knowledge najua kila kata sasa hivi ina aidha zahanati au kituo cha afya. Hii imepunguza distance ya mgonjwa kutoka alipo kwenda kupata huduma ya afya.
Utawala ambao anao sasa hivi ni utawala amekaa kwa utawala wa kikatiba, lakini tunataka tumpe miaka 5 mingine.
ili atimize miaka 10 hii sasa ya uchaguzi, na uchaguzi ni mwakani. Mahospitali mengi sasa hivi imewekwa vitengo vya wazee, kwamba ukifika pale kuna dirisha la wazee linalohudumia wazee karibu hospitali zote, na wanakwenda pale wazee wanahudumiwa vizuri. Mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo naona huwa nazunguka katika mahospitali huko, naona kwamba wazee wanahudumiwa.
Spidi yake ya maendeleo sio tu inawakosha wananchi, bali pia viongozi mbalimbali, akiwemo Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume.
Waswahili wanasema hakuna ziada mbaya, na umeme tunahitaji na unahitajika, na umeme ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya nchi, hasa nchi ambayo inapiga hatua kwenye maendeleo ya uchumi, uwekezaji na kadhalika. Umeme unasaidia maji, huduma za maji. Umeme unasaidia huduma nyingi tu. Kwa hivyo mimi ninampongeza sana Rais Samia kwa kufanya kazi hiyo, kwa kuiendeleza kazi hiyo, na inshallah panapo hayo bwawa litamalizika lile. Nasikia kuna turbines 9 nafikiri, moja tayari, 8 to go. Zitaisha zile. Zikiisha tutakuwa tuko katika hali nzuri sana ya uzalishaji wa umeme. Ukiona taifa la watu ambao afya zao sio nzuri, hapo mtaathirika uchumi pia. Lazima tuwekeze huko. Gharama ya kuwekeza kwenye elimu na afya kubwa, na tija yake huwezi kuiona leo, lakini utaiona baadaye. Kuwa na taifa la watu walikuwa healthy, wana afya nzuri na wameelimika. Haya ni mambo ambayo lazima tumpongeze.
Shujaa huyu wa taifa kwa mambo makubwa anayoyafanya na anayoendelea kuyafanya, jamii ya wanawake Tanzania na ulimwenguni kote kwa sasa inamtazama yeye kama mfano. Waswahili husema ukitaka kuifanya kazi, jitoe kwa moyo mmoja na kamwe usirudi nyuma.
I hope after your retirement you will be able to visit Tanzania as a tourist to experience our scenic tourist sites. I'll be happy to host you in my tiny village in the Spice Islands of Zanzibar. Thank you very much and you're welcome.
Unajua Mheshimiwa Mama Samia nimekuwa naye kwanza kama mbunge. Wakati alikuwa mbunge alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, ambayo ilikuwa anashughulikia masuala ya muungano na mazingira. And then nikaja kuwa naye tena katika bunge la katiba. Nasema Mama Samia aliweza kumanage vizuri sana. Nafikiria kwenye bunge la katiba kulikuwa na msuguano mkubwa sana wa upinzani, lakini haukumteteresha hata kidogo, na alimanage vizuri sana. Ulikuwa unamuona, na kila mmoja wetu wale ambao tulikuwa karibu yake tulimwambia, Mheshimiwa, lazima utaenda mbali sana, kwa sababu the way kama makamu mwenyekiti umeweza kulihudumia namna hii bunge mpaka likawa stable, likapendeza, likatulia, basi the sky is the limit, unaweza kwenda kufika mbali sana.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu.
Rais Dr. Samia alikabidhiwa taifa katika kipindi kigumu cha majonzi ya msiba wa mtangulizi wake, lakini pia kipindi kilichosahaulika cha janga la korona.
Lakini nia yake thabiti na uzoefu katika medali ya uongozi imefanya leo taifa kuwa katika mikono salama.
Kwanza, tofauti ya mwanamke na mwanamume ni kama wenyewe wanavyojiita, huyu mmoja mwanamke, huyu mmoja mwanamume. Definitely ni tayari hiyo ni tofauti. Yaani kuna tofauti gani? Tofauti ni seksi zao, kwamba huyu mmoja female, huyu mmoja ni male. Already ni difference hiyo. Hiyo ni tofauti moja hapo. Lakini tunapokuja kwenye swala la utendaji wa kazi, kazi ambayo unahudumia watu katika hali ya kawaida, wewe na mimi tunaamini naturally mwanamke huwa ameumbwa na imani, huruma. Atakasirika anapokasirika, lakini kuna kitu naturally kinamcontrol kwamba mwanamke huwa anakuwa na huruma.
Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amejionyesha na kujipambanua kwa jamii kwamba yeye sio tu kwamba ni rais wa nchi hii, lakini pia ni mama ambaye ndani yake amejaa upendo, amejaa huruma, ni mama ambaye amebeba maono ya kuwa mama na ameamua kuwa mamawataifa hili. Baada ya janga la Hanang' alipopata taarifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja moja kwa moja mpaka mji mdogo wa Katesh kwa ajili ya kuja kuonana na waliopata maafa, lakini pia kutuona na sisi ambao tumekuwa tukiwasiliana naye kila wakati na kumpa taarifa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipopata taarifa tu kwamba tumepata janga kubwa la maafa, lakini maelekezo yake ya kwanza ilikuwa ni kwamba tuhakikishe hakuna Mtanzania hata mmoja anayekosa matibabu, anayekosa chakula, anayekosa pa kulala kwa muda huu. Kwa hiyo moja kwa moja tulianza kufungua kambi kwa ajili ya kuwahifadhi waliopata maafa, na serikali ilianza kutoa msaada wa awali ikiwa kwa maelekezo yake. Watu walianza kupata chakula na kuendelea kukaa katika kambi mpaka alipofika hapa kwetu Katesh.
Kwa majina naitwa Samuel Laurenti, ni kwa mkazi wa maeneo haya haya, na sasa hivi ninavyoongea jirani yangu ni hapa hapa na ni nyumba ya jirani hapa niliposimama. Kuna baadhi ambao tumepoteza, hata mimi ninavyoongea nimempoteza mamangu mdogo na mdogo wangu, ila tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa misaada ambayo ametupatia kwa sasa hivi. Na sasa hivi mimi nimelala katika shule ya msingi Gendabi, na nikifika ule nakula chakula, kulala ni bure, nikiamka naacha godoro, jioni nafika usafi umefanyika. Na kuna wadogo zangu bado wako mahospitalini wanatibiwa bure, yaani dawa bure, na wengine ambao wamechukuliwa kwenda kupitisha hospitali ya mkoa na wanatibiwa bure. Na hawa ndugu zangu ambao tumewapoteza, serikali imegharimikia shughuli zote za msiba, yani mpaka mwisho. Hakika kwa faraja hii ambayo Mama Samia Suluhu Hassan kaileta Hanang', kweli tunasema mama kaja.
Siku ile ya tukio nilikuwa nyumbani kwa ndani. Nilisikia sauti ya mgurumo inakuja milimani, tukaanza kutoka nje, tukaanza kutimka. Tulipoona kitu inakuja kama upepo na ngurumo ngurumo kama tetemeko. Tukakimbia kule milimani, tukajisalimisha na watoto. Ng'ombe tumeacha nyumbani. Wengine wamenusurika, wengine wamekimbia. Alafu wengine wamefukiwa chini kwenye matope, ng'ombe 7. Baadaye tukaambiwa mshuke kule shuleni, mkapate huduma kule shuleni.
Mimi nilikuwa namuangalia kwa sababu nilikuwa naye kwenye chopa, nilikuwa naangalia sura yake namna ambavyo ilivyo. Palifika sehemu mimi nilikuwa ninajaribu kumuelezea kile ambacho nakiona chini, lakini nilikuwa namuona yeye hanisikilizi, anaangalia zaidi ambacho anakiona, akiwa amejawa na mawazo mengi sana kwamba inawezekanaje hali hii imekuwa namna hii. Kila unachomuonyesha akiinuka anasema tu poleni sana, poleni sana, hali inatisha, poleni sana, hali inatisha.
Ama hakika taifa limempata kiongozi mahiri, shupavu, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo. Kama wahenga walivyosema, nyota njema huonekana asubuhi. Uwezo wa shujaa huyu mwanamke ulionekana kila sehemu alipoweka mguu wake, Lakini mnamo mwaka 2000 alichaguliwa katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar na Rais wa Zanzibar wakati huo Mheshimiwa Amani Abeid Karume, akiwa ni mwanamke pekee katika nafasi ya juu katika baraza la mawaziri.
Unajua hapa kwetu sisi watu na ya Afrika yote kwa jumla huwa tuna challenge kubwa kwenye familia, hasa familia zinazovunjika. Kina mama huwa wanakuwa na watoto, alafu bahati mbaya kina baba huwa tunawakimbia kimbia, sasa wanahangaika. Sasa ndio maana tulifanya maamuzi ya kuunda wizara maalum ya kuwashughulikia wanawake na kuwasaidia katika maeneo hayo. Naweza kusema kwamba yeye kafanya kazi kubwa sana katika kuwashajisha wanawake na kuwadaia haki zao. Sasa hapo ndipo tulipofanya kazi pamoja katika kipindi cha mwaka 2000 mpaka 2005. Tukaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2005. Yeye nikampa jukumu la kuwa waziri wa biashara, viwanda, masoko na utalii, pia ilikuwa huko huko. Lakini pia nakumbuka hata uwekezaji pia ulikuwa huko huko katika wizara hiyo hiyo. Dr. Samia alikuwa katika mstari wa mbele sana katika kuitangaza na kuinadi Zanzibar katika masoko ya kimataifa na hususan masoko mapya. Wakafungua masoko mapya upande wa mashariki ya Ulaya. Yeye alikuwa ndo waziri wa mwanzo wa Zanzibar kufunga safari kwenda katika maeneo hayo na nchi hizo, wafika mpaka Urusi, wapi, Moscow, St. Petersburg huko.
Hata alipoteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, nako alifanya kazi kubwa na kila mmoja wetu ni shuhuda wa hilo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kusimamia na kuendeleza miradi mbalimbali mikubwa na ya kimkakati iliyoachwa na mtangulizi wake.
Hapa tunazungumzia mradi kama ujenzi wa bwawa la uzalishaji umeme la Mwalimu Julius Nyerere ambalo kwa sasa lipo katika hatua za mwisho kukamilika. Ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR nako mambo ni mazuri. Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Ujenzi wa meli ya kisasa ya MV Mwanza, hapa kazi tu. Ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za kijamii ikiwemo afya, maji, elimu na miundombinu, Rais Dr. Samia amekuwa suluhu ya moja kwa moja kwenye kero nyingi za wananchi.
Kilio kikubwa hapa ni barabara zetu, ni barabara zetu. Sasa ndugu zangu, la barabara, siko na waziri wa mabarabara hapa, angekuwa yupo ningempandisha ajibu. Kwa hiyo hili nalibeba mwenyewe kama nilivyotoa ahadi wakati wa kampeni na nikatekeleza na naendelea kutekeleza, na haya nayo tunayabeba, tutakwenda kuyafanyia kazi.
Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Samia amevifanya na matokeo yake kuonekana ndani ya muda mfupi ni pamoja na utengenezaji wa filamu ya Royal Tour. Hapa tulimshuhudia Rais akionyesha mfano kwa kugeuka kuwa sterling wa movie kwa kuingia site peke yake. Kwa sasa maelfu ya watalii wamekuwa wakifurika kwenye mbuga zetu za wanyama, yote ikiwa ni juhudi zake binafsi katika kutangaza utalii. Kurasa za mama.